Naitwa Cherenganya Mpota Mpungo, Chifu Mwankachizumba Changala wa Pili Sikulumbwe wa himaya ya Wamambwe Iyanda ya Lyangalile Ukuluchi. Leo tulikuwa na kikao ambacho kimejumuisha himaya 8. Katika kikao chetu tulikuwa na ajenda nyingi, lakini kubwa tulikuwa na maazimio 4. Azimio la kwanza, kama tulivyoazimia kwenye kikao cha tarehe 13 mwezi wa 7 2023, wakati tunafanya maandalizi ya kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati amefanya ziara ndani ya mkoa wa Rukwa, tuliazimia kukutana leo kwa ajili ya kutathmini na kusema chochote katika ziara ile. Katika kikao cha leo tumeazimia kutoa tamko la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya, kwa nia yake njema ya kufanya ziara ndani ya mkoa wa Rukwa aliyoifanya kuanzia tarehe 15 mwezi wa 7, ambayo na sisi tulishiriki katika mapokezi yake na kwenye ziara. Na pia katika ziara yake alitoa nafasi ya kukutana na machifu wa mkoa wa Rukwa ambao alikutana nao pamoja na wazee wa mkoa katika ikulu ndogo Sumbawanga, ambapo machifu aliongozwa na mwenyekiti wa umoja wa machifu mkoa wa Rukwa, Chifu Chiringo Charles Katata wa Milanzi, akiwa pamoja na katibu wetu wa umoja wa machifu Chifu Saidi Kapere. Na baada ya pale machifu alipata nafasi ya kwenda Dodoma. Sasa leo tunatamka kumpongeza kwa kufanya ziara ile ambayo sisi tuliona ina mafanikio makubwa. Na katika ziara ile aliweza kutuletea hamasa na kutuonyesha namna gani serikali ilivyoleta miradi mikubwa, ukiwepo mradi mkubwa wa ujenzi wa chuo kikuu cha MUST tawi la Rukwa, mahala hapa ambapo tupo, ambapo yanajengwa magorofa kwa fedha za serikali alizoleta Mheshimiwa Rais. Lakini pia alituletea mradi wa kujenga shule ya wasichana pale Laela, shule kubwa sana. Lakini pia barabara za lami, zipo barabara zinajengwa kule Matai ndani ya jimbo la Kwela na kwingineko, Muze kwenda kuja Sumbawanga, barabara nzuri zinajengwa. Lakini pia hospitali za wilaya na vituo vya afya na miradi mingine mingi ambayo Mheshimiwa Rais alitembelea, pamoja na chuo cha VETA kule Sumbawanga na chuo cha walimu kilichojengwa kule Pito. Miradi mingi kwa kweli alitufariji kwa taarifa ambazo tuzipata. Kwa hiyo tumekutana kutoa pongezi na tamko la kumpongeza, lakini pia kumuunga mkono katika nafasi yake ya kuendelea kuliongoza taifa hasa miaka 5 ijayo. Azimio la pili tulotoka nalo leo ni kumpongeza Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa uamuzi wake wa kuunda kamati maalumu iliyokuja kuchunguza mgogoro uliodumu zaidi ya miaka 17 wa shamba la Malonje, ambapo sisi machifu tulipata nafasi ya kukutana na ile kamati wakati na wahoji wananchi kujua ukweli wa ule mgogoro. Kwa kweli jambo hili limetufariji sana. Kwa hiyo leo tumepitisha azimio la kutoa tamko la kumpongeza spika kwa ujasiri wake. Mgogoro na zaidi ya miaka 17 haujaundiwa tume na bunge. Lakini kubwa zaidi tumekuja kumpongeza spika kwa sababu tume yake imetoka na taarifa ambayo ina matumaini makubwa kwetu sisi Wanarukwa katika maazimio ambayo bunge limeazimia kupitia taarifa ya ile tume. Tumefarijika sana na tutaendelea kuvuta subira ili tuweze kusikia sasa serikali kama serikali katika utekelezaji wa maazimio ya bunge yatakwendaje, lakini tuna imani na serikali, tuna imani na bunge. Kwa hiyo leo tumepitisha azimio la kumpongeza Mheshimiwa Spika Tulia Ackson. Lakini azimio la tatu, tumepitisha azimio la kutoa tamko la kuipongeza kamati yenyewe aliyounda spika, ambayo iliongozwa na Profesa Manya mbunge, Kwa kweli kamati ile, Spika alijumuisha wabunge wazalendo wa kweli na taarifa yao ina ukweli 99.9% kutokana na madhira ambayo wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba la Malonje wamekuwa wakiyapata na kuibua hata historia ambayo ilikuwa iliyofichika. Ile taarifa imeeleza mambo mengi makubwa na mengine ni mazito ambayo hatukutarajia kuyasikia. Lakini pia tuseme katika hili, Mungu aendelee kuwabariki wajumbe wa ile tume na aendelee kuwapa neema katika zile nafasi za kuendelea kuwawakilisha wananchi katika majimbo yao. Na azimio la nne na la mwisho, tumekutana kupitisha azimio la kumpongeza mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Sangu kwa kupigania haki za wananchi wa mkoa wa Rukwa, hasa wananchi wanaozunguka shamba la Efata. Na leo tumetoa kauli kwamba sisi wazee wa mila tupo tayari kuendelea kuhamasisha jamii iendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Sangu katika nafasi yake ya ubunge, ili walau hata awamu ijayo wananchi kupitia utaratibu ulio rasmi waweze kumuidhinisha aendelee kuliongoza jimbo. Na sisi wazee wa mila tutakuwa naye bega kwa bega kadri Mungu atakavyotuwezesha na mizimu yetu itakavyokuwa inatufunulia. Pale penye dosari tutashauri kurekebisha, lakini pale ambapo pana mema tutaendelea kupafanyia kazi ili pawe bora zaidi. Na mwisho, leo tulimuita kamanda wa polisi wa mkoa wa Rukwa na kamanda au afande anayeshughulikia hifadhi ya Liamba lya Mfipa. Naomba niseme tumetoa tamko kwamba tunaomba Liamba lya Mfipa lihifadhiwe na ile michakato ya serikali katika kuweza kuirasimisha, yani wanasema kusurvey, si kufanya nini, waiharakishe. Lakini sisi wazee wa mila, wakati serikali inaendelea kufanya hayo, tunasema na sisi kimila tutafanya shughuli zetu kadri tutakavyoona inafaa katika kudhibiti uharibifu wa mazingira kwenye milima ya Liamba ya Mfipa. Maana yake nini? Hatutaki milima ichomwe moto, hatutaki watu wakate miti ovyo, hatutaki watu wachungie mifugo kwenye maeneo hayo, kwa sababu yanasababisha mmomonyoko wa udongo ambao umepelekea ziwa Rukwa kina chake kupungua, na matokeo yake ziwa limetanuka na baadhi ya vijiji vimemezwa na imeleta maafa makubwa. Lakini pia mito inaposomba miti, mdongo mwingi, imeharibu miundombinu ya barabara bondeni Rukwa ambayo serikali imetumia hela nyingi kutuboreshea. Kwa hiyo imekuwa sasa kila mwaka serikali inatumia fedha nyingi kuboresha ile miundombinu. Tumeamua sasa kuingia kazini. Tutakwenda kijiji kwa kijiji kuongea na jamii. Kwanza tutoe elimu, lakini watakao kaidi tutatumia mbinu zetu za kimila kuwaadhibu kadri tutakavyoona inafaa. Sisi watu tunatoa adhabu, ila hatuui. Tutatoa adhabu ambazo tutaona zinastahili kwa wale watakao kuwa wanaendelea kuharibu mazingira. Lakini pia upande wa kamanda wa polisi yalikuwepo matatizo ya lambalamba, ramli chonganishi, waganga wa jadi matapeli, lakini pia watu kupotea. Tumemwomba kamanda, amekuja ametoa ufafanuzi mzuri sana na ametupa elimu, tumemwelewa vizuri. Na leo tumetoa tamko la kumwendelea kumuunga mkono kamanda wa polisi Afande Masika na wasaidizi wake kwamba wanatupa ushirikiano mzuri na sisi tutawapa ushirikiano. Mwaka jana hatujapata lambalamba, mwaka huu hakuna lambalamba. Tunajua ni kwa sababu ya utendaji mzuri wa jeshi la polisi na ushirikiano ambao wanatupatia sisi wazee wa kimila pamoja na makundi mbalimbali. Kwa hiyo sisi machifu tuliokutana na ambao hawapo, wengine wako Songea na wengine walipata dharura, tunaendelea kusema tutaunga mkono jitihada za serikali kupitia vyombo vyake na mamlaka zote rasmi.